104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambapo David Rolfe, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tulisikia masimulizi juu ya ombi la mfalme Abgari uso wa tano kwa Yesu na jinsi picha ya ajabu kutoka kwa Yesu ilivyofika Edesa. Leo Alhamis, katika juma la kwanza la Kwaresma, tutaona kwamba mtu wa sanda licha ya kuteseka sana kimawazo mpaka likamtoka jasho la damu, alipigwa vibaya kwa mijeledi. Ni mazungumzo ya 9 kati ya mfululizo wa mazungumzo 47 yatakayotupeleka mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, ninanukuu: kwa mujibu wa vipimo kibinadamu, katika sanda tunayo picha halisi ya Yesu Kristo. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Profesa Werner Barst, Mjezuiti, mtafiti wa sanda. Sehemu ya kwanza. Wazo la jasho la damu. Mwili wa mtu wa sanda umefunikwa na matone matone madogo ya damu. Dr. Pierre Barbe aliliona jambo hilo. Madoadoa hayo ni damu ambayo haikuchuruzika kutoka kwenye majeraha au michubuko iliyosababishwa na mijeledi. Damu hiyo imetoka pamoja na jasho kwenye ngozi ya mwili. Tunaweza kuliita jasho la damu. Kutoka jasho la damu sio jambo la kawaida, lakini linawezekana. Linaitwa hematidrosis. Linatokea katika mazingira ambapo muhusika anajikuta katika hali ya uchungu mkali sana, hasa kimawazo na mbele ya hatari kubwa. Labda ni suala la kifiziolojia kwa kiwango fulani na kisaikolojia kwa kiwango kingine. Jambo hili linaelezeka zikizingatiwa vizuri kanuni fulani za pekee za kimaumbile, tofauti na matukio mengine ya kushangaza zaidi kama kupata madonda ya mikononi na miguuni na ubavuni yanayojulikana kama stigmata, kama yale aliyopata Mtakatifu Francisco wa Asisi mwaka 1224 na baadaye Padre Pio Pietrelcina mwaka 1918, mithili ya madonda ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mijeledi baada ya kutoka jasho la damu. Mtu wa sanda alipigwa viboko vingi sana. Mgongo mzima wa mtu huyu umeenea majeraha kutokana na kipigo kibaya sana cha mijeledi. Hata bila kutumia vyombo vya pekee, Alama za majeraha hayo yanaonekana vizuri kwenye sanda, hasa kwenye picha ya mgongo. Wasanii wanaweza kutoa mchoro unaoonyesha majeraha kwenye mgongo wa mtu wa sanda. Mtu wa sanda alipigwa mijeledi kwa mtindo wa Kirumi. Mtindo wa Kirumi wa utesaji uliruhusu idadi yote ya mijeledi. Watesaji walikuwa na uhuru wa kupiga wapendavyo mradi wasiue. Mfungwa akifa kutokana na kipigo, basi mambo yangeweza kuwageukia watesaji wenyewe. Kwa upande wa mtu wa sanda, walihusika watesaji wawili, kila mmoja akipiga mhanga kutoka upande wake. Mmoja wao alikuwa mfupi kuliko mwingine. Mhanga alikuwa amefungwa mikono yake kwenye nguzo. Sehemu ya pili ya mazungumzo ni historia. Zawadi aliyotoa Mtume Yuda Tadeo, yani Adai, kwa mfalme Abgarius wa tano wa Edesa, ambayo sasa hivi inaitwa Sanliurfa, kutoka Yerusalemu, ilikuja kutambulikana baadaye kama picha Akeiropoietos, maana yake isiyofanyika kwa mikono ya binadamu. Kwa watazamaji, picha hiyo ilionekana kama kivuli au vivuli visivyochoreka kwenye kitambaa, lakini kumbe hicho kitu kilichodhaniwa kuwa ni kitambaa ni shuka refu na pana zaidi. Kwa hiyo kama sanda ya Torino tuionavyo sasa hivi, ndiyo nguo ile ile iliyoitwa picha ya Edesa au Mandilion takatifu. Basi nguo hiyo itakuwa imekunjwa mara nne na kufungwa kwenye fremu, hivyo kwamba sehemu ya uso iliweza kuonekana wakati sehemu nyingine zote za picha zilikuwa zimefichika ndani ya fremu. Wanahistoria wanafikiri inawezekana kwamba Mtume Yuda Tadei au Adai aliipeleka nguo yenye picha ya ajabu muda si mrefu sana baada ya kifo na ufufuko wa Yesu, pengine hata mwaka 30 baada ya Kristo. Baada ya picha hiyo kuhusishwa na uponyaji wa mfalme Abgarius, wananchi wa Edesa walibadili imani yao wakawa Wakristo na kuhakikishiwa mfalme Abgarius mwenyewe uhuru wao wa kuishi imani yao ya Kikristo. Aidha, Wakristo waliweza kuiheshimu picha hiyo, lakini baada ya kifo chake, yaani baada ya kifo cha Abgarius mwaka 50 baada ya kuzaliwa kwa Kristo, mrithi wake Manu alirudi kwenye imani yake ya zamani na kupiga marufuku dini ya Kikristo. Kilichofuata ni madhulumu ya wazi dhidi ya Wakristo. Baadhi yao waliuawa kwa ajili ya imani. Waliosaliwa walilazimika kuendeleza imani yao kifichoni. Ni wakati wa kipindi hicho ilipotoweka nguo yenye picha isiyofanyika kwa mikono, akairopoiotos. Na kwa miaka mingi sana baada ya hapo hakuna mtu yeyote aliyejua picha hiyo imeishia wapi. Mwaka 177 utawala ulibadilika aliposhika madaraka mfalme Abgarius wa nane. Abgarius wa nane aliitwa vile vile Abgarius mkuu. Wakati wa utawala wake uhuru wa kuabudu ulirudishwa tena. Chini ya mageuzi hayo, Wakristo waliweza kuishi Ukristo wao bila woga. Lakini haikujulikana kama bado ipo nguo ambayo hapo awali ilitambulikana kama picha ya Edesa yenye picha ya Yesu. Papa Silvester wa kwanza, mchungaji mkuu wa kanisa kati ya mwaka 314 hadi mwaka 335 baada ya kuzaliwa Kristo, hakujua kama nguo iliyofunika mwili wa Yesu kaburini imehifadhiwa mahali fulani. Inaonekana hata Mtakatifu Augustino, mwanatheolojia maarufu sana aliyekufa mwaka 430, hakujua lolote kuhusu nguo au sanda yenye picha ya uso wa Yesu. Hata hivyo, tamko la Papa Silvester wa kwanza, mchungaji mkuu wa kanisa zima, linalodokeza kwamba yeye angekuwa tayari kuipatia heshima sanda ya Yesu kama angefahamu kwamba iko wapi. Ndiye Papa aliyeamuru kwamba, na nukuu, Kila inapoadhimishwa sadaka takatifu ya misa, sharti ifanyike juu ya kitambaa cha kitani kilichobarikiwa na askofu, kana kwamba ndiyo sanda halisi. Mwisho wa nukuu. Tamko lake limeheshimiwa hadi leo hii. Kanisa Katoliki limeheshimu tamko hilo. Ushuhuda kuhusu hilo uko hivi: kila mara inapoadhimishwa misa takatifu, kinatandazwa kitambaa kidogo cheupe juu ya altari. Hiki kinaitwa korporare. Wakati wote kitambaa hicho kitakatifu kinamkumbusha padre na waumini asili ya adhimisho hili kuu, kwamba Yesu aliyekufa sadaka msalabani alifunikwa ndani ya sanda na kuzikwa mle kaburini. Hivyo hata kama sanda ya Torino isingekuwepo, ni jambo ambalo halitafutika katika historia kwamba mpaka leo kanisa linaunganisha adhimisho la misa takatifu katika muundo wake wa karne nyingi na ile nguo iliyofunika mwili wake Yesu, mwana kondoo aliyechinjwa kwenye altari tukufu ya msalaba kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Kisha mwili wake ukazongwazongwa ndani ya sanda safi ya kitani na kuzikwa kaburini. Basi ukimya uliotanda juu ya picha ya Edesa kuanzia kipindi cha madhulumu ya Wakristo chini ya mrithi wa mfalme Abgarius wa tano ilivunjika mwaka 525 baada ya kuzaliwa Kristo, kama itakavyoelezwa katika sehemu ya pili ya mazungumzo yetu hapo kesho. Katika sehemu ya kwanza ya mazungumzo tutaona kwamba mtu wa sanda alifanyiwa kejeli ya kejeli zote kwa kuvalishwa taji la miiba. Basi ndugu msikilizaji, kwa leo nifunge kwa kusema, ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda takatifu ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Padre Stan wanavyoniita watu wengine, wa Kwauso shule ya sekondari. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.